Nimetumwa kufanya nini? Huyu Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, amenituma kwa ajili ya kushughulikia madhabahu zako tunazozitoka hapa chini ya jua. Hewe unayenisikiliza, hewe unayenifuatilia, chanzo cha matatizo hayo unaopitia, magonjwa, kufungwa vifungo mbalimbali, mateso mbalimbali unaopitia ni madhabahu ya ukoo unaotoka.
Amina.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo. Haya ni maarifa na hii ni elimu ya kiungu ambayo nimetumwa niilete, kwa sababu wengi wanadamu chini ya jua wanaishi katika mateso. Kwa hayo mateso ambayo mnayalalamikia, dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, waamini mbalimbali, ili yaweze kukuachilia yaondoke katika maisha yako chini ya jua, ni lazima moyo wako uwe tayari kumpokea huyu Mungu ili Mungu aweze kuishi katika njia hiyo. Maana yake kilichokuwa kinaishi ndani mwako ni madhabahu za ukoo wa kwako. Kwa wewe njoo HOMINA mbele ya Mtume GK Mwansasu. Ukishafika hakika maana yake unataka kufanya ibada ya kubadilisha mfumo wa maisha ya kwako. Kwa hiyo uokovu watu wa Mungu ni mabadiliko ya tabia.
Amina.
Tukikubali tukaishi katika haya mafundisho na elimu ya haya maarifa, tutaona hapa duniani maisha namna yanavyokuwa hayana mateso, dhiki wala shida mbalimbali. Kwa hiyo shida mbalimbali ziweze kukuishia na kukuondoka wewe, shughulika na madhabahu za ukoo wako. Hizi madhabahu za ukoo wako ni uwakala wa shetani. Manake asili yetu katika uumbwaji wetu chini ya jua kama wana wa Adamu ni shetani, mbegu inayoharibika.
Amina.